Kuoga. Unaishia kuona tu magari ya kwenda mjini. Alafu mwisho wa siku sasa hata kuoga wewe unaacha.
Maana kama uendi.
Sasa kama kuoga kwako ni kwa sababu ya kwenda mjini inabidi uache, lakini kama kuoga kwako ni kwa ajili ya usafi bado uendelee kuoga. Tupo kwenye gazeti Taifa Tanzania na tunaendelea. Asanteni wote ambao pia mnatufuatilia pale YouTube. Jacob Adamson tunakuona pale, Elia Nyuli Nyuli asante pia, anasema yuko Mpemba anatutazama pale, sasa amefurahi sana kutuona.
Asante sana.
Baraka Mahenge pia asante sana, tumekuona hapo YouTube pia, na wengine wengi ambao hamjaandika comments zenu pale YouTube lakini mnatutazama. Asanteni sana sana sana. Tuendelea gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Taarifa nyingine inaandikwa hapa, polisi Mbeya watoa angalizo kusaidia watoto yatima na wenye mahitaji maalum. Ni jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limeiomba jamii kusaidia malezi na makuzi ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kupata mahitaji muhimu. Na hayo yamezungumzwa na mkuu wa polisi jamii mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Anthony Mkwawa mwishoni mwa wiki iliyopita.
Mbona kichwa na maelezo tofauti?
Kwa sababu mimi mwenyewe nikawa naona mbona kama angalizo. Sasa angalizo hapa ndani labda.
Au iko ina kwenye ndani zaidi labda.
Kwa sababu kama ni hii paragraph za juu, hii sio angalizo, hii ni ombi.
Sio angalizo.
Ukimwambia mtu angalizo, sasa angalizo mpaka unaonywa.
Huu ni wito. Ni wito. Sasa kwa sababu angalizo kwa sentensi ilivyokaa kwamba imetoa angalizo kwa kusaidia,
Angalizo kusaidia watoto yatima na wenye mahitaji maalum.
kwamba huo moyo mkoani Mbeya upo wa kusaidia, lakini sasa kusaidia kwa kuna msukumo na ndugu ya, nyuma yake kuna namna kunanufaisha watu au kunatumika visivyo.
Ndio. Kunatumika
Ndio angalizo linaweza kutolewa kwa jamani, tunajua moyo wenu wa kusaidia, lakini fanyeni utaratibu ni hivi na hivi. Otherwise kama maelezo hayo yako ndani zaidi, lakini kama ni jamii kuwa na moyo huu wa kusaidia, basi nafikiri takiwa itumike neno wito.
Na sawa. Wito ni sawa, lakini angalizo pia muhimu kwa sababu kama ulivyosema
Kama inatumika hivyo. Sasa hatuwezi kutoa angalizo kama watu hawana moyo huo kwanza.
kuna watu wanaigeuza uwepo kwanza.
Uwepo kwanza.
Lakini sasa ikiwa kuna mazingira ya ajenda hiyo kutumika na ajenda nyingine ambayo sio sawa, hata hivyo sio moyo pia.
Yeah.
Mag nao sio moyo.
Kwa tu ni biashara.
Ni kanjia kako tu.
Na tumeona hata hivi kuna makundi pia yanaweza kujiunganisha kwamba tukaenda kusaidia huko, lakini wanaanza kujisaidia wao kabla hawajafikisha ule msaada kule.
Yeah. Unaona sasa.
Jambo lingine nalo la ajabu kidogo.
Jana kuna status yako moja nimeiona nikakaa naitafakari. Ile ya msije kusema kwamba sikuambia hii. Okay. Sawa. So unafanya vile, si ndio? Wachukua mzigo ule. Hapo baada ya hapo si ndio utakuja huku?
Zikiisha
Unaona sasa?
Bana, unajua mpaka naiweka ile niliirudia mara 4 alafu nikajikuta nacheka. Sasa kuna watu bana. Kwani sio kila ushauri
Ni wakuchukua.
wa kuchukua.
Unaumia vibaya.
Tayari kweli.
Haya, what if sasa umefanya vile, sio? Na wao wamesema imeisha. Upo kwenye kile kiti pa.
Kwani hiyo furaha unaitoa wapi?
Inatoka. Kwanza kumbuka una maumivu. Eti wewe unakaa tu.
Alafu ufanye chochote, zikiisha unarudi kwenye biashara kuwa omba omba eti ni ushauri huo, unabaki huko.
Wewe acha usije ukajaribu. Acha kabisa, kama ulivyosema sio kila ushauri wa kuchukua.
Yani huko.
Bwana, taarifa nyingine inaandikwa hapa, wanachama Lindi walalamika kusahauliwa ruzuku za Chadema. Mengine tena wasema hali za ofisi kata na matawi hairidhishi, lakini wakihoji wanatishwa. Aha, hii habari hii imeanza huku, naomba nisome huku.
Twende.
Okala amng'ang'ania Heche, asisitiza ahojiwe, aonya hayupo tayari kupoteza uongozi wake. Wanachama Lindi walalamika kusahauliwa ruzuku za Chadema, wasema hali za ofisi kata na matawi hairidhishi, lakini wakihoji wanatishiwa. Okala wa Morogoro amshukuru Mnyika. Andikwaje hapa mbele hapo?
Kumrudishia wanachama, ila atoa angalizo.
Kwa Mnyika ndo amemrudishia wanachama.
I wonder. Nashangaa wewe.
Au ni nyinyi wanahabari mnakichonganisha kichama na wanachama wake?
Sasa kwa msingi huu Okala mng'ang'ania Heche.
Kwa ni personal.
Unaona kabisa huu umeenda kwa makamu mwenyekiti.
Ni personal.
Lakini sasa ajue kwamba aliyemrudisha sio Mnyika.
Ni chama.
Chama baada ya kugundua kwamba kweli hatukuwapa nafasi ya kuwasikiliza. Kwani aliyemtoa ni Heche?
Unajua ndani ya Chadema pia bado nahisi kuna bado ile timu Mbowe na timu Lissu bado zinasumbua.
Na Lissu bado Kwamba Okala sasa anaweza kawa timu gani?
Mnyika. Mnyika kwa kipindi hicho tuliona kama anawakilisha upande wa Mbowe. Ingawaje yeye hakuchagua upande mpaka anachaguliwa,
Wakati wa uchaguzi pale.
lakini ilionekana kabisa kwamba yule ndo amewekwa pale kama msawaziko, kiunganishi cha timu Lissu na timu Mbowe. Kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri, hawa wote ni vijana wa Mbowe hawa na lakini sasa sijajua mpaka sasa hivi kama Tundu Lissu na Mbowe unaendelea kukitesa chama hichi au kuna wafanyabiashara wa siasa wameingia na kuwa bagadha ama
Ndio. Sahihi. Kutumia alafu mwisho siku tuona haya ambayo tunayaona.
kuwatumia, tuone yes, labda, lakini sijui kwa sababu pia hawakupata nafasi ya kuponya yale majeraha makovu ambayo alisema mwenyekiti mstaafu.
Ambaye alisema mwenyekiti mstaafu.
Kwa sababu gani? Wakati wanaanza hiyo sasa ndio kikatokea kilichotokea. Kwa hiyo huenda yale makovu sasa kwa kuwa ya kuhudumiwa yamegeuka tena vidonda, huenda labda, au pia njaa, baadhi ya watu kwa sababu wana njaa, labda pia njaa.
Unasema?
Yani unajua kuna watu wanafanya biashara za kuna jambo nakumbuka tena na wewe.
Unarudi kwangu sasa.
Narudi kwako na wewe.
Ndio.
Kuna jambo jana umelipost.
Ndio.
Sasa watu wa namna hiyo lazima wanyoke. Kama Okala anasema ananyoka na Heche, si ndio?
Heche.
Personal, sio?
Ndio.
Manake kama siasa inalipa bili kama ulivyosema, kama siasa ndio inaendesha maisha yako,
Ndio. Ukweli kwako utakuwa adui.
ukweli kwako itakuwa ni uadui. Kwa ndicho ambacho wakati mwingine narudi kwa huyu jamaa anayefanya jukwaa la siasa, nafikiri kutoka CCM, Kazungu Bakari, anasema kama malengo yako, matamanio yako hayakutimizwa ndani ya chama na wewe ulifuata hayo, ni lazima tu utaondoka, na kama hautaondoka basi utalazimisha na watu wengine waharibikiwe kama wewe ulivyoharibikiwa.
Huyu Kazungu. Bakari. Ndio. Utaondoka. Sasa ila kwanza la wewe kuondoka, mi ningekuwa nipo kwenye ulingo wa siasa, ruksa wewe nenda. Ila pili hili la kuanza kuvuta wengine.
Yes. Yes, kwa sababu unaona maslahi yako wewe hayajafiti kama ulivyokuwa unatarajia. Kwa utalazimika tu ulete vurugu ili uwakose kama na wewe ulivyokosa.
Mzee wangu Msigwa alisema wazi kwamba ile interest matakwa yangu mwenyewe binafsi wangu ulinifanya nikaondoka.
Personal interest, yeah.
Nimeamua kurudi.
Sasa hakuna.
Kwani amembagaza mtu pale?
Na huyu sasa ni akina Msigwa wangapi sasa ambao hawajaokoka? Sasa Msigwa maana yeye alivyoenda huko akagundua amekosa, akarudi kasema tu ni mimi nilikuwa nimegilibiwa akili.
Mchungaji Ndio. Nilijitazama mimi tu.
Niliangalia mimi tu kwanza, lakini nikajua ili tufike mbali lazima tuende pamoja.
Tuungane pamoja.
Akarudi. Sasa wako akina Msigwa ambao walichukua hatua kama ya Msigwa yule wa kwanza na hawajagundua kwamba ni matakwa yao binafsi wanayoyatafuta, wanaendelea kuwaharibu na wengine. Wako wengi ndani ya chama.
Sahihi.
Wako wengi.
Bwana, iko hivyo. Kata ya Vingunguti waomba kujengewa mfumo mpya wa maji taka, ukurasa wa 4, tutakuwa DarEsSalaam kule bwana, maji taka kule Vingunguti ndo machinjio sana kule. Huku kwetu vipi machinjio kule, mfumo wa maji taka vipi? Nilipita pale siku moja katika pita pita zangu tu. Yale maji si yanatirishwa kwa yule mto pembeni tena pale. Vipi mbele unakuelekea mto?
Kwa sababu na umenikumbusha kitu kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wa Mpemba walilalamikia ile machinjioni iko pale darajani pale barabarani kabisa karibu na kanisa la KKKT pale mbele.
Wakasema ni pachafu na harufu, na ni kweli. Hata ukipita pale unasindikizwa na ile harufu. Baada ya kuhoji mheshimiwa mkuu wa mkoa akamuuliza bwana mifugo, akasema majibu aliyotoa akasema hii inatumika kwa muda kwa sababu ameifunga ile machinjio kubwa hii huku juu unayoisema Yes.
Ndio hii au Jakaya. Okay.
Wanaifanyia maboresho. Kwa hiyo ikikamilika ile ile pale itafungwa ya Mpemba kwa maelezo yale.
Ile ya Mpemba
Na akasema muda gani? Kwa wakati huo akasema ni wiki moja mpaka wiki mbili. Huo muda umeisha
tayari.
Hapa ndo unanikumbusha wewe. Huo muda umeisha. Pengine sasa ndo tukaangalie kwanza, tuone kwanza ile ya Mpemba imezuiwa kufanya hizo shughuli, alafu ndo tuje tuangalie hii iliyokuwa inaboreshwa. Unaposema kuna maji yanatiririka afu kule vipi?
Wiki mbili zimeisha lini? Jana, juzi, labda kabla ya hizi siku mbili.
Zimeisha kwa sababu ile ziara ya mheshimiwa ilikuwa ni mwezi wa 5, wa 6 kuja wa 7. Tarehe mosi Julai ndio alimaliza ziara mheshimiwa mkuu wa mkoa. Leo ni tarehe 29 baba.
Kwa maana kwenye wiki mbili itakuwa kwenye tarehe 14, 15.
Yes.
Juzi wakati tupo na mkurugenzi hapa na mwenyekiti wa halmashauri. Nimuuliza hivyo kwa sababu lilizuka pilo swala la Mpemba.
Okay.
Watu wanalalamikia pia mazingira hayo machafu. Kwa maana bado.
Uzuri wanatufuatilia wana Mpemba, kama hiyo machinjio bado haifanyi kazi sasa hivi, imefungwa. Kwa tutegemee ya Mpemba iwe imefungwa na sasa shughuli zote zinafanyikia.
Ama au sasa sio ya Mpemba peke yake, watusaidie pia watu wa Jakaya pia. Vipi huko kushafunguliwa?
Watu wa Jakaya vipi? Kazi inaendelea hapo. Nyama zinatokea wapi nyama jamani?
Taarifa moja ya mwisho hapa ni ya Simanzi. Adaiwa kumuua mdogo wake kisa mali ya urithi. Mbeya pale.
Mambo mengine haya bana.
Mbeya pale.
Hivi baada ya kushikamana, kutiana moyo,
Baba ameondoka sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje?
Tunaendelezaje familia?
Alafu unajua nini? Sihalalishi mauaji.
Ndio.
Lakini ni at least sihalalishi, lakini jamani. Lakini mimi ninavyotazama ni afadhali mimi mdogo wangu angekuwa amenitoa roho. Lakini sio mimi kaka nimtoe roho.
Mdogo. Sasa afadhali wewe vipi?
Sijui tu navyoiliona, kwa sababu ni kama mimi mkubwa ambaye ningeweza kupambana. Ni kama mimi ndo na paramia ni mali za wazee, ni kama mdogo wangu ananitinga tinga hivi. Lakini mdogo akiwa anaparamia hizo mali na kuniona mimi nini nini, ni kama mimi naona kwa upande wangu naona kama yeye anaweza kawa anakaa haki kidogo kwa sababu ni mtoto na nini mdogo na nini, mimi ndio natakiwa nimwambie oya wewe tulia bwana yeye hivi.
Sahihi.
Sasa anyway, huenda ilikuwa ni katika harakati hizo hizo wamezidiana. Huenda mdogo pia alikuwa na vurugu za namna hiyo, lakini yote kwa yote, yote kwa yote ilifaa hawa wawili washikamane. Lakini anyway.
Yeah. Basi taarifa kwa hivyo nimemaliza Taifa Tanzania.
Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa kwenye gazeti hili, wao wanaandika Okola, kumbe ndo jina lake.
Si ndo mtaalamu huyo.
Okola ashikilia msimamo wake dhidi ya John Heche. Wamemrejesha lakini hapoi. Asema hajakosea kusema achunguzwe. Adai hayupo tayari kupoteza haki yake ya uongozi kirahisi.
Ataipambania. Ogopa sana mtu anayekuambia hii nitaipambania iwe mvua au jua. Kwa sababu unategemea katika mazingira ambayo sikarudishwa. Labda ngenyenyekea.
Okay, inawezekana. Yaani unajua hawa wanachadema hawa wengine.
Ndio.
Hawa wanachadema wazalendo sasa kama akina Okola.
Kwenye ule mgawanyo wako wa genge na
Kwenye ule mgawanyo wangu. Akina Okola hawa ndio sasa Chadema wazalendo.
Ndio.
Alafu kuna Chadema ile genge la Heche.
Ndio.
Ambako hata mimi naweza kujipachika huko.
Na ulisema we uko kule.
Mimi naweza kuwa kwa Heche.
Kama ungekuwa Chadema maana.
Kama ningekuwa Chadema ningekuwa genge la Heche.
Ndio.
Kwa sababu huoni fedha ambazo zimeliwa tukianza kuangalia Alafu pia tukisimama na hawa ambao wanasema achunguzwe hela zinaliwa, tukiwauliza ziko wapi, wanataja vingine vya mwaka ambao Heche hakuwa kiongozi. Kwa hiyo tunaona tu labda ni namna ambavyo biashara inaendelea, lakini kwa kuwa ni mambo yao hawa watayamaliza katika mtindo ambao, lakini ukilibeba jambo la chama binafsi, yani ongopa sana Shadrack, kokote jambo la wengi ukalibeba wewe peke yako, unatafuta matakwa yako. Kwa sababu hata maandiko yanasema ajitengae na wenzake anatafuta shauri lake mwenyewe.
Sahihi. Juzi nilikuwa nimeandika pale. Mtu ulifanye kuwa la jumla.
Sasa kama huyo Okola anasema habadilishi msimamo,
atakula sahani moja.
Sasa maana tafsiri yake huyu kuna kitu anakitaka, sio kwa nia ya chama. Kwa sababu kama ni issue za chama, mifumo ya Chadema iko wazi.
Alafu kingine ambacho ameweka wazi kwamba hayuko tayari kupoteza uongozi wake.
Umeona? Kwa yeye ndio ile ile ni yeye.
Angesema labda siko tayari kuona integrity ya chama.
Chama kina hivi na nini.
Sasa muona kama yake.
Ni yeye sasa hapo tayari ni maisha yake.
Awacha tuone mwisho wake utakuwaje, kwa sababu si ndo karudi hapo.
Hapa sasa ndo napowakumbuka wale watu wa Yena Yena.
Wale wajogoo na
wakikutoa, wamekutoa. Wenenda hata kwenye mahakama.
Wale wa sasa kumekucha.
Wenenda hata mahakamani. Mahakama zenyewe hazina nguvu kwenye kile chama.
Hiyo mzee Malisa kule ndo basi tena.
Ndo basi tena. Sasa nyinyi vyama vingine nyinyi sijui mnaogopa wapi. Mimi hapo tu. Yaani mtu anayecheza na taasisi na tarnish image ya taasisi.
Sasa Swala si ni mifumo ambayo mmeiseti.
hapa anawanyoshea mkono sisi.
Wewe uweze hiyo mifumo ya hawa Jogoo na Lowika Dodoma. Baba tukisema hivi ni hivi. Kwa sababu hawa huyu amerudi kwa sababu naye hakupewa nafasi ya kusikilizwa. Wamaliza vipi kule?
Kwani alipewa nafasi? Wakafukuzwa kwanza, wakasema wewe hakuwa huku ni anahama tu.
Ndo nasema haba chama chao hakina hiyo nafasi.
Hakina hiyo.
Ndo nasema
labda. Ila mimi napenda maamuzi. Kuna wakati kuna watu wengine bana ni lazima wakina Yona unawatupa baharini ili merikebu iendelee.
Wewe tupo kwenye mtumbwi mmoja afu mtumbwi wenyewe mtumbwi wa muogo. Eti njaa inauma unakula. Sasa usubiri kwanza usiule mtumbwi utuvushe kwenda kwenye chakula.
Kama tunaenda kule basi tukagawane huo mtumbwi kama ni chakula. Lakini tuvuke kwanza.
Unakata tawi la mti kwenye tawi.
Wala habari nyingine kwenye ile gazeti, Rais Samia afungua semina elekezi ya viongozi wa serikali. Habari iko hapo, utasoma ukurasa wa 4. SADC yahimiza mageuzi ya viwanda. Habari pia katika ukurasa wa 2 utasoma. TANESCO yataja maeneo yatakayokosa umeme. Kuna ujenzi unaendelea na mkandarasi amesema katika kuboresha kutakuwa na baadhi, kwa hiyo mgao wa umeme, ingawa wao hawataki kusema hivyo, kutakuwa na mgao wa umeme lakini sio kwamba umeme mdogo, yani kutokana na ufundi
kanda tano. Wala Chalinze kwenda Dodoma ile kilovolti nyingi zile.
Na nyinyi mmetajwa. Na nyinyi mmetajwa.
Oh, tujiandae, lakini sisi ngoja.
lakini taarifa
Hivi sisi kweli hata tusingetajwa.
Nyinyi mngeathirika tu automatic.
Mbona kama mbona kama sisi yani huyo umeme wetu kama dim light. Wa.
Nyinyi kwa sababu nyinyi mna matatizo kwanza ya asili ya kwenu wenyewe. Kwa ukiongeza na haya tena mnakuwa na matatizo.
Sasa wangetuhurumia sasa tungebaki na lile la kwanza.
Habari nyingine kwenye ile gazeti, Ilala yatenga fedha za ununuzi eneo la machinjio, utasoma ukurasa wa 3. Lakini mfumo wa usikilizwaji wa kesi CMA waleta matumaini, habari pia iko hapo. Homa ya ini duniani 2026, kuvunja vikwazo vya ukimya, unyanyapaa na kupigania maisha ya mamilioni. Nafikiri ni kauli mbiu hiyo.
Itakuwa kauli mbiu.
Habari iko hapo. Lakini UNAIDS, hii ni shirika la
masuala ya ukimwi
duniani. UNAIDS. Dunia iko hatarini kwa mlipuko mwingine wa ukimwi. Na hii ni baada ya baadhi ya mashirika, baadhi ya nchi kusitisha misaada kwenye shirika hilo. Kwa hiyo ile ya kwamba
Siku hizi mbona kama mafua tu.
Sasa hivi tunaogopa.
Kwa hivi Nywele zitanyonyoka sasa hivi.
hii kawaida. Tunaanza kurudi kule.
Hata vidonda mwili mzima.
Kuharisha, kutapika mara 62.
Kukohoa kama hivi.
Gari nachekesha, ila alichekeshi.
Alichekeshi hili bwana.
Watu walichukulia kwa uzito sana.
Unajua Shadrack, kuna kipindi tumepita.
Ndio.
Ingawa Mungu ametuumbia kusahau, lakini moja ya jambo ambalo mimi sisahau ni jambo la Uviko 19, COVID.
2019 2020 ile.
Yaani ile wakati naingia na ilivyopokelewa na ilivyokuwa inatisha. Tunamshukuru sana hayati John Magufuli.
Ndio.
Yaani kama kuna Musa amewahi kutokea kwenye nchi hii, basi ni John Magufuli. Hata kama jambo lile lilikuwa linatisha, lakini alilirahisisha sana kwa wananchi. Na tunamshukuru Mungu aliiona imani ya yule bwana. Tulihisi wengine nafikiri tungekufa Kwa hofu.
kwa hofu.
Yaani kama hivi mimi na mafua haya na kikohozi.
Hapo tungekuwa tunakutenga.
Yaani hapa nyinyi mngekuwa mmenikimbia.
Wala kutenga. Kwa sababu hata hii distance ambayo tuko mimi na wewe ningeiona haifai chochote.
Natafuta barakoa hatari yani navaa. Kwa sababu
unaongea hatusikii sauti ya nje bala.
Nakumbuka ilikuwa kwenye gari daladala hizi.
Ndio.
Ukikohoa mara ya kwanza wanakusikilizia. Ukakohoa mara pili kama kikohozi cha namna gani hivi, unashangaa kwenye daladala watu wote wameshuka. Najaribu kuwaza kama hii virusi vinatupeleka wapi sasa hivi. Kama kweli, lakini itatusaidia katika harakati za wokovu.
Sasa taarifa kufikia kwamba Umoja wa Mataifa unasema kwamba dunia iko kwenye hatari ya kuzuka tena kwa mlipuko wa virusi vya ukimwi. Na hili ni shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulikia ukimwi, UNAIDS. Linasema kwamba hii ni kutokana na ufadhili duniani kupungua pakubwa mwaka jana. Kwa maana yake sio kama ukimwi haukuwepo.
Ulikuwepo, lakini ulikuwa unafubazwa.
Athari zake zile. Kwa mambo ya zinaitwaje zile? ARVs.
Kwa ile tulikuwa tunawapa na nguruwe sasa hivi ndugu zangu ni sasa.
Hapa kuku.
Hapa unawapa kuku.
Wanenepa. Zimezidi, zimekuwa bwerere. Unazitafuta kwa tochi.
Sasa hivi zitaanza kutafuta kwa tochi.
Kwa hiyo wewe zile picha tulikuwa tunaonyeshwa zamani kwamba ndo wanakuwa vile mpaka tutawaona vile.
Kwa ni ugonjwa ambao sasa hivi umekuwa rahisi sana. Zamani ulikuwa unatisha.
Bwana sawa, tutarejea hapo, tutakwenda kwenye kulipa bili, lakini tumepewa taarifa kuhusiana na machinjio.
Yes, na hapa bwana nimalize ile nasema sasa hivi watu wanaogopa ujauzito kuliko ukimwi. Sasa sijui itakuwaje kwa tunakoelekea.
Machinjio Mpemba bado inatumika, taarifa ambayo tumepewa.
Okay, bado inatumika.
Mwingine pia akasema mje muone hapa bado pako vile vile. Ehe. Sawa, kuna mmoja pia amekujibu kuhusiana la genge la Wazalendo na
Yani kuna Chadema Wazalendo na genge la Heche.
Shikilia hapo tunarudi.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.
Twiza Secondary School inakuletea.